Okay, kama tulivyoishia kwenye part 1, tunaendelea na part 2. Hapo unapopaona pana gap ambayo tunatakiwa tuijaze na piece ya weaving. Hivyo nitaipima kama hivyo na kuikata ili fit kwenye eneo ambalo tunataka kuweka, ili tupate mstari mmoja ulionyooka. Kisha nitatumia gundi ya kubond. Unapaka kwenye ufito wa weaving, hakikisha unapaka vizuri. Kuwa makini isiguse kwenye nywele yenyewe, paka kwenye huo mkanda tu kama hivyo. Kisha tunabandika hapo. Hakikisha unabandika sehemu ambapo hakuna nywele, nywele ambapo zimeishia, ili kwa maana ukibandika kwenye nywele lazima wakati wa kutoka au utakapokuwa unafumua lazima nywele zitakatika. Kwa hiyo kuwa makini. Kisha unakandamiza ili ikae vizuri kama hivyo, lakini angalia usimuumize mteja wako. Baada ya hapo, kama huna dryer ya mkono unaweza ukatumia hiyo split ili ishikize vizuri gundi, lakini kama una dryer ya mkono una uwezo wa kutumia tu dryer ya mkono, itakusaidia hiyo gundi ishike vizuri. Kisha unakandamiza tena ili ishike vizuri, hakikisha imeshika vizuri, isiachie. I think unaweza ukaona hapo tuna mstari mmoja ambao umenyooka kwa upande huu. Tunarudi upande wa pili, napo tunaangalia kama kuna gap. Kama hivyo unaona kuna gap, nalo inabidi tulijaze ili tupate mstari mmoja kama ule upande mwingine. Tunapima weaving yetu kama kawaida, kisha tutaikata. Utaendelea utapaka gundi na kufuata process kama ulivyofanya upande huu mwingine. Baada ya hapo utabandika kuziba nafasi iliyopo, na hakikisha unaziba nafasi na unanyoosha huo mstari uwe mstari mmoja ambao umenyooka, isikae kama U. Kisha unapulizia splits yako ili gundi ishike vizuri. I think unaweza kuona mstari wetu umenyooka vizuri. Kwa hiyo kuanzia usawa wa sikio mpaka upande mwingine usawa wa sikio unaweka nywele nyingine, lakini kwa kuigeuza. Nje ya weaving ndio kunakuwa chini, alafu ndani kunakuwa juu, ili uweze kubandika kwa mbele. Kwa hiyo hapo tunabana nywele ili zisitusumbue, kwa sababu hii process kidogo ni inahitaji umakini. Kwa hiyo unapima hiyo weaving kama hivyo ili upate kipande kinachotoshea kwenye kichwa cha mteja wako kulingana na eneo ambalo unabandikia. Hapo unaangalia nyuma na mbele, ndani na nje, I mean. Nje ya weaving mara zote kunakuwa chini, ndani kunakuwa juu, na unaibandika kwa kuelekea mbele kufuatisha usawa wa sikio. Usiunganishe fito ya mkanda wa weaving hiyo unayobandika mbele na hiyo ya nyuma, hazipaswi kuungana. Utapulizia splits kama kawaida kushikiza weaving yetu ili gundi ikae vizuri na ishike. Kisha utapima kama weaving ina uzito wa kutosha, kama ina nywele za kutosha na haina nafasi nyingi, una uwezo wa kuiacha kama ilivyo na kuendelea na process nyingine. Lakini kama weaving ni nyepesi, lazima uongeze fito nyingine ya weaving, kipande kingine yani, ili iwe nzito, ili ukija kugeuza pasiwe na mapengo. Utaibandika juu ya ile uliotoka kuibandika, kufuatisha process ile ile, usawa wa sikio kutoka upande mmoja na usawa wa sikio kwa upande mwingine. Hakikisha nayo inashika vizuri kwa kutumia splits yako. Kwa hiyo kama unavyoona hapo mbele tumeweka mikanda miwili ya weaving, vipisi viwili. Kisha tunaziba hiyo nafasi iliyobaki ili pasiwe na mapengo na wala isionekane pindi tutakapogeuza weaving. Kabla ya kuja kufanya process inayofuata, lazima tuzibe hiyo nafasi. Kwa hiyo utapima weaving, utabandika hapo kwenye hiyo nafasi ambayo imebaki hapo kwenye hiyo pengo unayoiona, ili pawe pote pamezibwa. Kwa hiyo utaibandikia tu kwa kwendea nyuma kama kawaida. I think unaweza ukaona pameziba na zimeungana. Kinachofuata, unachukua kipande kingine cha weaving unakibandika kwa kutokea nyuma kwenda mbele, lakini unavuka zile fito za mikanda ile ya weaving ambayo umebandika. Usibandike juu ya mikanda hiyo mingine ya weaving, unaivuka kidogo ili ukija kugeuza hii unayobandika ndio itashikiza hizo za chini zisibanduke na zisionyeshe nafasi. Hakikisha unaichomeka mpaka huko usawa wa sikio ili ikibanwa ikae vizuri na ilete shape nzuri. Na hakikisha gundi imeshika vizuri, kwa maana hiyo ndio inashikiza hizo pisi zako za mbele ulizoziweka. Kisha unakata kama kuna kipisi kimebaki kama hivyo. Utapuliza splits kushikiza gundi yetu. Kisha unaanza kugeuza uchane uangalie kama imekaa vizuri na kama gundi imeshika vizuri. Kama unavyoona matokeo yameanza kuonekana na wigi yetu inaonekana kwamba iko tayari sasa. Unaweza ukaacha hivyo kama hutaki vile baby hair au wengine wanaita vimalaika, ukabana na kuendelea na shughuli zako za siku zote, au unakuja unatoa vile vibaby hair vimalaika ili ionekane na uhalisia kama lace wig.
Kwa hiyo utachana, lakini unapochana angalia kuwa makini usilivute sana, kwa maana gundi inakuwa bado haijakauka vizuri sana. Unazishikiza kama hivyo, kisha unaangalia kama kuna sehemu kama hizo ambazo gundi hiyo weaving haijashika vizuri, unapitisha gundi kwa kitu chochote chenye ncha, aidha kama ni kitana au hata kama ni kitu chochote chenye ncha. Kisha unakandamiza ili isionekane imenyanyuka na kuelea. Kisha pande zote unapitisha gundi tena kama hivyo ili kushikiza vizuri na isielee juu juu. I think unaweza ukaona mpaka hapo tumemaliza zoezi zima la kutengeneza hiyo style, kushonea. Kinachofuata utazibana. Baada ya hapo utachukua sindano, utakandamiza mkono mmoja kwenye kichwa cha mteja wako ili usinyofoe nywele nyingi. Utaanza kuchota nywele chache chache, unaweza kuchota hata mbili mbili, hata tatu tatu, lakini zisiwe nyingi sana sana. Utakadiria mwenyewe kulingana na wingi wa nywele unavyotaka. Utakuwa unazichomoa taratibu kama hivyo ili upate hivyo vimalaika. Kuwa makini na sindano usije ukamchoma mteja wako. Mpaka hapo unaweza ukaona tumepata vimalaika vyetu. Baada ya hapo utachukua wembe, utakata urefu ambao mteja wako atahitaji au wewe utaona kwamba itapendeza na itafaa. Utakuwa kama unakwangua, unavyokwangua ina maana unatengeneza ncha nzuri za weaving. Na kuwa makini na wembe usije ukamchana mteja. Baada ya hapo utapaka mafuta yoyote au spray. Mimi natumia hiyo spray ambayo natengeneza mwenyewe, inasaidia kulainisha nywele au weaving. Sana sana ni nzuri sana kwa weaving. I think unaweza ukaona mpaka hapo zoezi letu limeishia hapo na mteja wetu amefurahi na amependeza. I hope utakuwa umejifunza. Karibu tena, endelea kufuatilia vipindi vyetu kama kawaida. Nawapenda sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nawapenda wote.